Sana, asante sana. Mimi ni Songa Songa Kennedy, Migori County, Uriri Constituency, Kanyamkago Ward. Mimi kitu nashukuru Mungu ya kwanza, lakini nataka kushukuru Mungu, acha nitoe kofia. Asante sana Mungu kwa siku ya leo, na tena umefanya tena Okanga atolewe. Watu wengi walikuwa wanaongea mbaya, wanasema Okanga anafaa wekwe ndani, Okanga anafaa nyongwe, Okanga anafaa afanye, lakini Mungu ni nani? Wewe umekaa kwa nyumba yako, Okanga anakupigia, ukupigania, Okanga anaongea juu yako, Okanga anakusaidia kutoka kama Kedi Songa Songa, Kimbi Kimbi, Moso wanawa na wengine wote wanakung'ang'ania maisha, vitu rudi chini, watoto yako isome vizuri. We comment yako ni kutoa ni kutusi watu. Comment yako kutoa ni kutusi watu. Unasemanga sisi hati kasi yetu ni kukaa tu pale. Bwana, mimi nataka kusema hivi mbele ya kamera. Mimi siombangi mtu kitu yake. Na watu wamekaa pale waombangi kitu ya mtu. Na mimi mama yangu ama baba yangu hana plot Nairobi. Na nakaa kwa nyumba ya mtu. Na sijawahi omba mtu ama wale wajawahi omba mtu asaidie. Lakini mtu kama anakupenda atakuja tu. Na mimi sijawahi mwambia mtu follow Kennedy Songa Songa. Na like kitu Kennedy Songa Songa anasema. Wewe ndio unaona tu Kennedy Songa Songa unafaa ufollow yeye. Mimi si follow mtu. Wewe ndio unanifollow. Sababu gani unasema kuja unakuja unaharibu jina ya watu? Mimi nataka kumwambia umu hivi. Ndugu yangu Okanga, simama na raia. Mimi nitasimama na raia. Na at long last tutaenda. Tutafika Kanaan, Wakenya wasipende. Kuna wengine wapendi, lakini tutafika. Watu wa boda boda, sisi tunapigania kila mtu. Hakuna mtu anasai anasikia poa. Sasa watoto wali close. Eh? Watoto wali close saa hii. Kama watoto wali close, unapata kama school fee coming next year. Coming next year kila mtu ataumia. Tumebaki tu na 1 month peke yake. Alafu coming next year watu wanarudi shule. Wewe uko na school fee. Wewe umetengeneza pesa wapi? Na umepata pesa wapi? Hata kama uko na pesa, uko na pesa kidogo. Eh? Pesa ya kukula na ya kufanya development. Ya kufanya development hauna. Na tunalia, huyu jamaa anataka kuuza kila kitu. Nataka kumwambia Ruto. Ruto pia kama unaweza kuuza Kenya vizuri, unaweza uza tu. Unaweza uza, umedecide kuuza. Bwana, tuusie Nyanza. Sisi turudi huko. Tuusie tu Nyanza peke yake. Usiuse kila mahali zingine usiguse. Lakini usa Nyanza tuende. Na sisi bila watu wa Nyanza Kenya itakuwa ngumu mbaya sana. Uliona kama kuna MP alilia. Anasema mtu wa media, ule MP anaitwa nani? Samuel Moroto alilia sana. Moroto alisema yeye Moroto anasema kama Moroto na watu wake. Watu wake wanauawa. Eh? Anasema angekuwa anajua. Eh? Angepigia Ruto kura na ange support Ruto. Angejua itakuwa hivi, ange support Ruto. Na Raila Amolo Odinga aliwawarn wa Kenya. Uhuru Kenyatta aliwarn wa Kenya. Akasema wacha tushikilie mkono ya mzai. Wakasema Raila Amolo Odinga na Kenyatta wanaonea Ruto wivu. Lewi wa Kenya wameshikwa, tumeshikwa. Mimi nimeshikwa kitu yangu, nikienda pande nasikia uchungu. Wewe pia ukienda pande unasikia uchungu. Sasa nani atasaidia mwenzake? Eh? Unasikia kama mwenzako anatembea, kijana ako na miaka kidogo, ako na 30 years anatembea kama mzee ako na 40 years ama 40 at least. Mzee ako na 70 years. Nataka kumwambia Wakenya lazima tushikane. Na usiangalie mimi ni Jaluo, usiangalie mimi ni Mluya, usiangalie wewe ni Kikuyu, usiangalie, lazima tung'oe Ruto. 2027 huyu jamaa pende asipende ataenda. Ruto lazima tu aende, hata kama mimi nitawekwa ndani, nimekubali niwekwe ndani, lakini Wakenya wengine wasikie poa. Mimi huwezi kaa chini masi. Huwezi kaa chini alafu unasema uliweka kura mahali mbaya, alafu unakuja una expect ukuwe na maisha mzuri. Hakuna, there is no need. Mali Kenya imefika 100 haina value. 200 haina value, 500 haina value, 1000 haina value. Jaribu uko na 10,000 uende na supermarket, tutanunua nini? Uko na 5,000 umeenda supermarket. Kitu unanunua mtoto ya 5 years anabeba. Umeenda na 5,000 supermarket, lakini shopping utapiga mtoto ya 5 years anabeba hiyo pesa. Alafu wa Kenya saa hii hakuna. Eh? Tulipeleka wajambazi. Watu walikuwa wanasema tu mpaka siku gani? Saa hii mtu akitembea, watu wengine wataki kunyoa, hauna pesa. Pesa Ruto ameenda naye peke yake na Gachagua. Ruto peke yake ndiye amebaki, amekubali kama amebaki kama anasikia poa hapa Kenya. Alafu unasema wewe unasema hata so long as kabila yangu ako pale ndani, wewe hauna shida. Hauna shida kwani anakulipia rent? Hauna shida anakubuyia chakula. Mtoto uko naye pale, utakaa naye kabila kusoma. Wewe ulisoma na mtoto hata soma. Sisi tumetoka nje na tutataka kung'ang'ana Ruto. Tutampigia kelele mpaka ile siku atachoka.
Na mimi pia sometimes mai naweza kublame Mungu pia, kwa out of 70 millions wa Kenya, Ruto peke yake ndiye amependa. Wengine wanakufa tu, huyu jamaa baki tu. Huyu jamaa hata kugonjeka ni ngumu. Kwani Ruto yeye alipea Mungu nini sisi hatuwezi? Kwani sisi hatuangi sadaka kwa church? Sisi hatutoangi sadaka, tunataka kujua Mungu hatutoangi sadaka, Ruto anakupeanga nini? Sisi wa Kenya tuwezi kupea. Unapata kama watu wazuri wazuri ndio wanagonjeka. Huyu jamaa ako tu anapata tu energy ya kwenda nje. Anapata tu energy ya kwenda nje. Akirudi bei za vitu iko juu. Juzi alikuwa na King, akimaliza tu hivi ID 2000. Alitoka Saudi Arabia, akirudi anataka kuuza Kenya KICC. Tena akirudi anataka kuuza Kenya Pipeline Authority. Tutaenda wapi? Kama ni ngumu, Ruto ause kila mtu apewe pesa yake, tuame. Tumwachie hapa Kenya. Abaki atawale na watu wanaweza kutawala nayo. Wewe huko kwa nyumba yako unasemanga hawa vijana wanatoa authority ya kuongea wapi? Sisi tunaongea nani? Mimi mtu kama mimi niko harusi ni tatu. Kuzaliwa na kuoa na kukifu. Mimi nibaki na kifo peke yake. Hakuna kitu kingine nimebaki nayo. Hii dunia kuna mateso, hata beta mtu alikufa juzi kuliko mtu hajakufa. Jueni mtu nonsense sana. At least Mungu akirudi anasema juu wa Kenya vile masiku zinasonga, dhambi pia tunafanya. Hati bado unangoja tu unapeleka mtoto yako shule one day one day masome. Asome apate kazi, kazi hakuna, kazi ni mjengo. Na mjengo pia ukienda, kwani we ni mama unasababa mawe? Mtu amekuweka kwa kibanda yako umfanyie kazi na kulipa 200. Inalipa nyumba wapi? Hati Mkenya bado anasema so long as akiona Ruto kwa debe hata anapigia Ruto kura mara 10. Kwani umelaniwa? Mimi hata najua God willing one time ni kama naweza fika 2027 na nipate pesa nisimame na Ruto, mimi naweza kumtoa. At least ninuue wale wako na pesa lakini raia washibe. Ati bado unasema tu eh. Umepewa nafasi ya kutoa Ruto na Mungu, alafu bado unacheza naye. Kama ID ni 2000, ID hivi 2000. Na wewe 2000 uko na hakika unaweza pata within a day 2000. 2000 unasikia kwa ndoto, unasikia tu kwa view sasa. Mimi kinataka kumwambia Wakenya, coming 2027 hata Ruto asimame na Wajackoyah, tupigie Wajackoyah kura. Asimame na Kalonzo, usiangalie Kalonzo ni kabila gani. Mimi mtu sitaki asimame ni baba peke yake, peke yake. Juu mimi nimeteseka ya kutosha kupigia Raila Amolo Odinga kura. Si kwa ubaya, mimi ni Jaluo kama Raila Amolo Odinga na juu mimi ni Raila Amolo Odinga damu. Lakini kulingana na vitu tuliona last election na zile election zingine, mimi ni kijana mdogo, lakini kama naesalia mtu anatembea, it means nilikuwa uchungu. Mpaka sasa mimi sioni news. Mimi sionangi, nasikianga tu hizi vitu watu wakasema Ruto ameongeza bei za chakula. Nikienda kununua napata bei kweli imeongezeka. Wameongeza bei ya nyumba. Sasa Ruto anakujengea nyumba anakukata, mimi ananikata. Mimi nalipa KRA. Nakatwa house levy. Na sijui mimi ananijengea wapi, sijui. Sijui ananijengea nyumba wapi. Sijui. Na kama atajenga Migori. Ukijua Ruto anajenga nyumba Migori, sawa. Ukijua anajenga nyumba Migori, alafu we ukuje useme we pia ulikuwa unakatwa na utoki Migori, kichwa yako utaweka pale juu mimi nakatwa, nataka nyumba. Na Ruto mimi naweza sema Wakenya wanajua kuvumilia kama fans wa Arsenal. Wanasema tu next season, next season. Ile sukari wananunua 200, toa weke 400 ama 500. Nyumba ya singles hapa Nairobi siku 5,000 kama ni kidogo. One bedroom ikuwe 10,000, hata 19,000. Ndio Wakenya.